Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Herman Panga kutoka Mlima Moto. Mbele yenu nimesimama mimi ni kijana, na hapa nipo hapa nataka nihamasishe vijana wenzangu. Nataka niwaalike vijana wenzangu ambao wapo manyumbani wanaonitazama muda huu, karibuni sana Mlima wa Moto. Kongamano hili limeandaliwa kwa ajili ya watu wote, ukiwa kijana, ukiwa mzee, karibu sana nyumbani mwa Bwana. Tunataka vijana wote waje. Neno la Mungu linasema ya kwamba nimewaandika ninyi vijana mnazo nguvu. Karibu sana nyumbani mwa Bwana. Tutafundisha mambo mengi kuhusu mahusiano, kuhusu kazi, kuhusu jinsi ya kuishi, kuhusu maisha. Tutafundisha mambo mengi. Na furaha yangu ni kuone siku ya kesho ukuwepo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumapili tufunge pamoja. Karibu sana. Najua wewe ni kijana, kuna mambo mengi sana ambayo yanakusumbua. Huenda ni kwenye mahusiano, huenda ni kwenye uchumi, huenda ni kwenye biashara. Peke yako huwezi. Tunajali neema ya Mungu, mkono wa Mungu pamoja utakusaidia kufika mahali hapa. Kuna walimu wengi, tuna wachungaji wengi. Kianza na mbeba maono wa kanisa hili, Bishop Rose Mgeta. Tunaye mgeni kutoka Kenya, T Mwange. Tuna mchungaji kutoka Tanzania, Richard Hananje.
Keseketa makoraba kasakata. Ongea na vijana ambao wamekataa umasikini, wamekataa kubangaiza, wamekataa kuombaomba. Leo asubuhi ya leo wamekata rufaa kwa Bwana, wamekata rufaa kwa Bwana. Wanasema kongamano hili, semina hii haitanipita, lazima nitoke, lazima nitoke. Yaliyoshindikana mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa nne, huu ni mwezi wa sita, mwezi wa habari njema. Vijana, mpigieni Yesu makofi ya shangwe.
Tuna mchungaji kutoka Kenya, T Mwange.
And their wives and their property had been taken by the Amalekites.
Na wake zao na mali zao zilikuwa zimechukuliwa na Waamaleki.
And the Bible says the men that fought with David,
Na Biblia inasema kwamba wale watu waliopigana vita na Daudi
they wanted to stone David because their children had been taken out.
walitaka kumpiga mawe Daudi kwa sababu watoto wao walikuwa wamechukuliwa.
Remember, it is one thing
Kumbuka kwamba ni kitu kimoja.
for you to fight with men.
Tuna mchungaji anaitwa Richard Hananje.
Amen. Kimo cha kupima, wabishi wa kukua, tupo hapa mbele. Amen. Mama amelisha mpaka amechoka, akasema nenda ukakue upate mwenzio. Amen. Nimshukuru Mungu nipo na mke wangu tena Dr. Rose. Dr. Rose, ukiimba kama unaimba note, ukimwita mdomo wa chini lazima upinde. Dr. Rose. Yupo hapa, ndio dereva wangu, ndio mke wangu, ndio maisha yetu. Saizi mimi sina mke saizi, nina mwenzi. Amen. Sasa kuna uchumba, kuna mke na mwenzi. Ukivuka miaka 50 una mwenzi. Ukimtuma anachukua muda mrefu kuamka, nenda mwenyewe. Jifanye bosi ufe mapema. Amen. Mambo mengine fanya mwenyewe. Kwanza miaka 50 usisubiri ukorogewe chai. No, koroga mwenyewe. Wote mmechoka. Amen. Ukituma mwenzio anachukua muda mrefu kuamka, sharp, nenda mwenyewe. Fua mwenyewe nguo zako, washing machine ipo.
Karibu sana, uwe pamoja na sisi, utafurahi sana. Tuna mchungaji mwingine ambaye ni mzuri sana kwa mambo ya vijana pia, anaitwa Raphael Mwakasege.
Namshukuru Mungu wa Dr. Lwakatare mpendwa wetu ambaye ametangulia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yake kwamba nimeona bado inamtumikia Mungu na iko mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa kuachilia mafuta ya kulifanya kanisa hili liendelee, hata sisi leo tuweze kukanyaga tena kwa mara nyingine. Kwa wale wasionifahamu, kama nilivyotambulishwa, naitwa mchungaji na mwalimu Raphael Simon Mwakasege.
Kijana unanisikiliza na unanitazama popote pale ulipo, kuna mambo mengi vijana tunataka tufanikiwe kiuchumi. Tuna wachungaji wengi sana wazuri. Kijana unataka katika maisha kuna vitu vingi unataka ujue. Kwa kupitia mahali hapa kwenye kongamano la vijana utafunguliwa sana. Karibu sana, Mungu akubariki. Kongamano limeanza leo siku ya Jumapili ya leo, na Jumatatu pia tupo, Jumanne tupo, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumapili. Jinsi ya kufika kanisa la Mlima Moto, kama upo Mwenge, kuna bajaji pale zipo. Ukiuliza, ukisema tu kwa mama, shilingi 500 kutoka pale Mwenge. Ukitoka Buguruni, Kinondoni, unapita njia ya Msasani, ushukia Klaus, njia panda ya Klaus pale.
Ulizia tu kwa Mama Rwakatare, watu watakueleza vizuri. Karibu sana, karibu sana, Mungu akubariki. Ni furaha yangu kuona kijana mwenzangu ukifika mahali hapa, Mungu anafungua watu. Ukija hapa na utafunguliwa. Sijui unasumbuliwa na kitu gani? Aidha ni kwenye uchumi, aidha kwenye mahusiano, aidha ni kazi, aidha ni biashara. Upo mahali unataka Mungu akufungue. Karibu sana kwenye kongamano la vijana hapa Mlima wa Moto. Ipo Mungu amewajibu watu. Hata mimi mwenyewe nina ushuhuda. Sikuwa hivi nilivyo. Kuna mambo mengi katika maisha yangu Mungu amenibadilisha. Na wewe pia kama unataka Mungu akubadilishe, karibu sana siku ya kesho. Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumapili, ulizia Mlima wa Moto kwa mama. Karibu sana.